Yes.
Mami kiy netemenen.
So amune tugul eng betut age kora nebo Saturday. Ibwat ile rani kimiten Kitale. Ako Captain, yani tetutiet nebo rani ko unique.
Aha.
Amu a family netinye lagok somok ako tibik.
Aha. Aha.
Ako tibichu ko kikosomonyo kabisa.
Aha.
Mi ne lawyer, engineer, mi ne IT guru.
Aha. Aha. Mhm.
Ako apart from those tuguchoto kobek, kotoko much amwa ale yani walinurture talent.
Ya wasichana sasa.
Mi chepto ne engineer, imagine kochobe amitwogik akobo kwaldochi biik kora ako nyoru rabinik.
En mjengo?
Yes, so anapelekea watu kwa maofisi ako tokocheng'e rabinik kora.
Ako engineer?
Ako engineer ame rabinik chekororon kabisa. Ko lawyer ko makeup artist.
Okay. Aha. Yaani inde layer komie, sitogu komie.
So ko nebo somok nebo IT. Habari zenu?
Safi kabisa oliane.
Angichut mchango.
Makutocho kokere kiborie bwana kicheng'e beek chebo lagok bwana.
Ah.
Chemachut.
Ara nguni ochulchini chito nebikecheng'e.
Nitok is? Karibuni kikeno nea.
Oh.
Kongen ole kibwone?
Kaikas kityo karon kelechi miten lakini makinai kole toek ngorcho chebwone.
Ehe.
Ah.
Ngaro kole kasir Kokwet ale ara ngo biikab gaa.
Eh.
Biikab nyumbani.
Biikab nyumbani bwana.
So kaisach kosochi gaa.
Kaisach kosochi gaa.
Aya.
Ara kikurenin ng'o?
Ara olian Kureno Raphael Chirchir Arap Lelei.
Ehe. Chirchir.
So yu bore sandet age nekile Namgoi, mi nekile Namgoi kora eng yu.
Ehe. Oh, Namgoi.
Namgoi.
So mi Namgoi kora Kitale.
Namgoi nebo Nandi?
Namgoi. Konami kiu boisiek kong'etegei olin kobwa olin kotai kainet Namgoi.
Oh.
Akoek Namgoi. Komi chekibunu Eldoret Langas kekure kemi ole kele Langas kora eng yu.
Oh, Langa.
Otinye Langas ile kora?
Kitinye Langas kora. Lakini jumla eng area kekure Kibagenge.
Oh. Sawa sawa.
Kibagenge.
Kibagenge.
Wende.
Kacham kabisa kakosach kosochi gaa.
Acha sach kosochi gaa kabisa. Sawa is?
Otestai ak kasit is?
Aya kotep ketestai.
Nangeit.
Aya kongoi.
Pole pole.
Aya.
Oamune kabisa.
Chamegei.
Yeah.
Sawa sawa, oamune.
Kibaibai.
Akot achek kibaibai.
Iyamune inye?
Kararan.
Ngui unahema na kila watu?
A fundi, anendet contractor
Oh.
Oh.
nebo kasini nguno neokere kabisa.
Ehe. Akere.
So biikuk chu mi kasi?
Biik chuk chu.
So ingen chito nenyikecheng'e?
Woi, angen kabisa.
Ingen ko devolven resources kabisa.
Kabisa is komie.
Okay.
Sawa sawa.
Oi, ara welcome.
Thank you.
Kongoi.
Aya.
Kele kure Kokwet FM?
Niambie, uko fiti?
Uko fit. Niko Kokwet. Kale Kokwet.
Karibuni sana.
Wow. Mkubwa.
Ndio.
Kakile ingen idevolven resources.
Karibu sana.
Asante.
Huyu ni last born.
Last born.
Ah, last born wako.
Chamgei.
Ah.
Chamgei mising.
Ana
Yamune.
Kararan.
ngu maingen kutit.
Maingen kutit ma lagok chi mixed Kenyans.
Ehe.
Hii bon.
Kikitun chebo emet age. Sasa nguno makoi nai kutitab Kalenjin.
Oh. Eh.
Woi.
Ah.
Lakini ingen Kiswahili kabisa.
Lakini si cham kebore lugha ni ya mama ama? Si lugha inakuwaga lugha ya mama.
We, si nilikufundisha?
Ngokatech, hebu tusalimie na Kikale sasa.
Aya, ikatishe. Ikatishe kabisa.
Ehe. Chamgei.
Salamia watu.
Chamgei mising.
Ichamgei.
Kikurenin ng'o? Kikurenin ng'o?
Rehema Faith.
Isomani ano Rehema? Isomani ano?
Sukul.
So ni nini unajua na kwa Kikale?
Sijui Kikale. Salamu tu.
Salamu tu.
But
Nilifundishwa lakini sikuongeleshwa.
So madhe ndiye hakuwa anaongea.
So ako ananiongelesha Kiswahili.
so amefail. Amefail.
Ebu ajitete.
Haya, jitetee.
But unaelewa watu wakiongea lakini huwezi zungumza.
Siwezi,
So hata tukikoroga sasa utaelewa ni nini?
Si sana. Kuna limit. Kuna limit.
Si yote. Okay.
Yeah.
Others, karibuni sana.
Kongoi mama.
Asante.
Kokwenyon kikure Baraka Farm. Tuko tu village.
Baraka Farm.
Yes, tuko na baraka nyingi. So Kitale oli.
So Kitale oli. Trans Nzoia.
Trans Nzoia County, Kiminini Sub County.
So MP wako ni wama.
Chris Wamalwa.
Oh, Wamala.
Sasa ole kelen king'ololi Bukusu, king'ololi Kalenjin, Kikuyu, it is cosmopolitan.
Oh. Okay.
So even farm nenyon ni ko ter biik. Kou nguno jirani nenyu eng yu kobunu Pokot.
So jirani. Oh.
Ko jirani ni ko Kokoyot barak oli. Ko yu ko Muluhya, lecturer nebo Masinde Muliro. East yu ko Kirwa.
Na West ni West.
Hiyo lugha ingine unajua? Kama hujui Kikale.
Gani ingine?
Gani ingine?
Gani ingine?
Si ya baba.
Kiluhya. Sasa hii hata sikufunzwa kidogo.
Ng'ombe.
Karibuni kabisa.
Kokwenyono laleyo kokwet nekitegisi, kokwet nekichame, kokwet oh, kokwet chitab kutit, chitab Kalenjin. Ni ko kokwet, kokwet nekichame tugul. Oh, ni ko kokwet, kokwet nekichame, nekichame tugul. Kichame ole kichame, kichame oh. Ongebe kipkutinago.
Chamgei.
Chamgei mising.
Unajua tu hiyo peke yake.
Hiyo ndio najua, lakini najua ingine kidogo ya kuomba maji.
Kama gani?
Yamune, kararan, kongoi,
Munega.
Kongoi mising.
kongoi mising, iberurin Kiptayat.
Ehe. Okay.
Ndio hiyo.
So asanti, unajua wewe ni shemeji, unajua ulichukua kutoka Kalenjin land.
Yes. Hiyo ni maono ambayo ilianza kabla mimi hata kujua, kwa sababu nilizaliwa in Kalenjin land, nikakunywa mursik ya Wakalenjin, na wakati tulitoka huko, nikaambia baba yangu wakati nimeenda Sunday school kwamba Abraham alituma wafanyikazi waende walete bibi kutoka mahali alitoka. Na mimi nikaambia baba yangu nikiwa 7 years, nikitaka kuoa lazima tuende Kalenjin land, huko ndio tulitoka, na bibi yangu atatoka huko.
So kwa majina unaitwa nani na hii familia ni gani?
Mimi naitwa Eliud Wasike. Wasike is the family name. Lakini Wakalenjin wananiitanga Arap Talam.
Arap Talam.
Mtu alizaliwa wakati ilikuwa Talamiet, yani locust. Yes.
Arap Talam.
Arap Talam. Yes.
Jina ilitokaje? Ilitoka wapi?
Hiyo ni jina nilitoa kwa baba kwa sababu alizaliwa wakati kulikuwa na locust.
Oh.
Hiyo ni 1928.
So Wasike means Talam in Kalenjin.
Yeah, kwa Kalenjin ni Talam. Kwa Kiluhya ni Wasike. Yeah, so this is a Wasike's family, na nafikiria mmekutana na mke wangu na watoto. Ya, tumebarikiwa na watoto watatu wasichana. Na nashukuru Mungu kwa sababu katika maisha yetu mahali tulianzia, wakati tulioana, niliambia mke wangu mimi I come from a very low background, or what we call a humble background. Baba yangu hakuwa na shamba, but we had no home. Many times we had even no food. That time we were so poor that even poor people used to call us poor. But I thank God we were happy. Lakini maisha yetu ilibadilika kwa ajili ya vitu vitatu. One, fearing God. Two, education. And three, working hard. So that has been our pillar. Fearing God, education, and working hard. That has been our pillar that has transformed our life. So wakati tumeoana, my wife said she comes also from a humble background, but her family was not as humble as ours. Yes, we hold the record of poverty in Kenya.
In Kenya.
In Kenya. Yes. So we agreed Kwamba tutafanya vitu vitatu. Number one is personal development. Alafu number three, Mungu akitubariki na watoto, we have to invest in those children. And then the last thing is personal development during retirement. So wakati tulioana, kitu ya kwanza mimi nilienda shule. At that time I had a diploma in mechanical engineering and I was a lecturer in Kitale Technical. Lakini nikaacha mke wangu akiwa tuna expect firstborn, nikarudi shule nikafanya higher diploma. Wakati nilirudi, mke wangu akaenda kufanya diploma. She was a nurse with a certificate. So she went and did a diploma. Wakati alimaliza diploma, I enrolled for a degree. Wakati nilimaliza degree, yeye alikuwa amepata mtoto, our last born, so akawa angeweza kuendelea, it was just 2 months. So mimi nikaregister immediately. After 2 weeks, I registered for masters. Wakati nilimaliza masters, she registered for a degree. Wakati alimaliza degree, tukasema hizi degrees and papers we have got, it has to change our life. And we went and got slightly better jobs. I went to Kabarak University and she went to Kenya Ports Authority. We have been praying and interceding and crying on behalf of our children before God. Now, I can proudly say that God has been gracious to us and our children are doing well. So in that process, our firstborn is now an engineer, a qualified electrical and electronics engineer. And the secondborn, she's a lawyer. She's right now going through Kenya School of Law to become an advocate of the High Court. Then the last one, she's in third year doing computer science. In addition to that, we decided also we want to invest in life skills or survival skills. Kwa sababu wakishapata hii masomo, wasipopata kazi, we needed to teach them survival and life skills. Hiyo inaitwa entrepreneurial skills, which they can be able to manage their lives on their own, even if they are not employed by anybody. And I think they will talk for themselves.
How many years in marriage now?
Oh, I need a calculator.
Ati calculate.
Yes, 30 good years.
Wow.
Yeah, 30 good years.
30 good years.
Siri ni nini?
Siri is number one, in marriage, life is not just smooth. You must intentionally commit yourself to this thing. You say, "I am committed to this marriage, come what may." Kutakuwa wakati mgumu na wakati mzuri, but you say, "I am committed." Commitment. That is from day one, is that commitment. Number two is learning to say sorry and learning to forgive. Sometimes you have to reach a point of saying, "Let her have her way." Even if you wanted something, but you just decide, "I may surrender for the purpose of peace, let her have her way." And peace prevails. Yeah, and then just also involving God right from the beginning in your marriage. Just involving God. Kuna vitu zingine when you cannot handle it with a human wisdom or human knowledge, unaachia Mungu. And God comes in and performs a miracle and you find you are moving on.
Oh, yeah.
Yeah, there are three things that we've also been working on, because number one was personal development. Number two, investing in the children. Number three is now preparing for retirement for ourselves. We call it for sunset years. So what you've done, the first one is, where are we retiring to? This is the home we are retiring to. So we can look at this thing. Of course, it's going to cost us money, but I did not want to put up a big house in the beginning at the expense
Of your children.
of our children. And that's why I am putting up this a little bit late, but it's not too late. Watoto wamepata masomo yao, wako sawa, na karibu wanatoka.
Na very soon watatoka. God willing.
So ndio tunajenga hii kitu, tumeweka hapa big sitting room ambayo tutaweza kurukaruka na wajukuu. So this is the thing that we are putting is our Our retirement home. We expect in the next 2 years it will be ready. Tutawa invite our Kokwet wakuje wakule hapa mbuzi. Working hard, fearing God, and commitment to education, it has changed our lives. This is about 1.25 acre.
Yes, small.
This is where I planted the avocados. They are still small. You may not see them. Want to show you just, yeah. So these are the ones I've planted, 108 of them.
Hii ni crafted one.
Yeah, these are crafted for export. They are Hass. Sasa hapa katikati kuna mahali kuna miti, hiyo ni avocados. Hapa katikati tunapanda mboga.
Oh.
So hii ndio ina accompany kuku na mursik at the same time. Sisi tunakulanga mboga, ugali, mursik na kuku. Yes. Alafu naona napier grass tumeplant tayari. Ng'ombe iko.
Ng'ombe anakuja.
Hata iko.
Oh.
Ng'ombe iko, isipokuwa kwa sababu ya kuchunga tumeiweka mahali pengine.
Oh.
Hata karibu izae. So ng'ombe iko.
Oh yes.
Haya, asante.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kokwenyono laleyo kokwet nekitegisi, kokwet nekichame, kokwet oh, kokwet chitab kutit, chitab Kalenjin. Ni ko kokwet, kokwet nekichame tugul. Oh, ni ko kokwet, kokwet nekichame, nekichame tugul. Kichame ole kichame, kichame oh. Ongebe kipkutinango. Ongebe kipkutinango.
Sasa mkikula hivi, Kipsot tutakula nini?
Wasikia tu utamu kwa masikio. Hii ni mafuta tunalamba ama nini? Vile inakilita hivi.
Hii
Oh. Sasa asali na kuku.
hakuna mafuta hapa. Hii ni asali.
So unachemsha na asali.
Unachemsha na unaweka, nimeweka soy sauce. Nimeitupa wapi sijui.
So kuku unapika tu normally. Unachemsha kwanza normal.
Unachemsha, nikafry, alafu sasa nikaingiza kwa asali. Ni tamu.
Okay. Why asali? Mbona kama ni
Usiweke sukari tu direct.
Asali, I want it to be sticky.
Oh.
It's easy and faster.
Ndio maana captain analamba kulamba.
Analamba naona, sio ni tamu? Na hii ni kienyeji chicken. Kienyeji.
Hii si ya town.
So nani alikufunza?
Hapo uko Luhyaland. Sasa kupika, both my mother and my father. Na pia of course YouTube. My father is a very very good cook. Yeye ndo alitufunza kupika actually. Kwanza kubake, yeye ndo alitufunza kubake. Kufry vitu, yeye ndo amenifunza kufry vitu. Hizo vitu zingine ni mamangu amenifunza.
So ni kitu hujaenda shule?
Hii tu nimefunzwa nyumbani.
Unaitwa Jewel, eh? Jewel?
Jewel.
Jewel.
Hii ya jewelry.
It's supposed to be jewel. Lakini we ni Mwafrika nitakubali tu.
Jewel. Jewel. So ni Jewel.
Nitakubali.
Lakini kizungu ni juu.
Usi Jewel. Yeah.
But kwa Waafrika ni
Hivyo tu vile umeniita ni sawa tu.
Jewel.
Lakini ukikuja Kericho wewe ni Jewel.
Ina depend umeenda shule wapi. Kuna wenye wanasema Jewel, Jewel, sasa hiyo ndio hiyo.
Jewel.
Jewel.
Ukikuja Kericho.
Na jina ya Kikale ulipewa?
Ni sawa tu. Sikupewa jina ya Kikale.
Na ya Kiluhya?
Sana.
Hauna?
Hakuna. Neutral.
Neutral. So nilitaka nikuambie, unajua Captain hajaoa.
Jewel Zawadi.
Hiyo si ya TV.
Sinaona shanga.
Hiyo si ya TV. Hiyo kamera Chris ukate hiyo.
Ikatwe hiyo. Okay, sawa. Utakata.
Sawa.
Stick to the script.
Exactly. Hiyo ingine.
Unajua anapenda, naona amependa sana.
Amependa hiyo kuku.
So ni Jewel. Jewel nani?
Zawadi. Zawadi.
Zawadi.
Yes.
So ni nini unaweza pika apart from me? What else?
Kuna vitu mingi. Nini hatuwezi pika? Kila kitu. Hata yenye sijui kuna YouTube.
Kuna zenye nimepika hapa, kuna ingine inaendelea kwa moto. So hapa kuna chicken biryani. Na chicken biryani.
Chicken biryani.
This is a Swahili dish and I've used kienyeji chicken juu niko nyumbani. Hii chicken inatoka tu hapa. Yes. Hii hapa ni Mongolian beef.
Mongolia.
Hapo kwa Mongolia.
Mongolian. Mongolian beef. Yes. Ni stew pia.
Hiyo ni nyama ya duka. Yaani ya supermarket. Ama gani?
Hii ni nyama tu beef, lakini vile nimepika, I've cooked it in a Mongolian style.
Inaitwa Mongolia.
Oh, Mongolian style.
Naona nyuki imeanza kukuja.
Kuna nyuki sasa ndio hiyo.
Amekujia mali yake.
Wamekujia mali yake. Itabidi nimefunika.
Okay.
So hii asali bado iko, unaweza tumia baadaye.
Bado unaweza tumia baadaye. Kwa nyama yoyote, si kuku pekee, unaweza weka steak yenye
Oh. Oh.
So nikuulize, dada amesema we ni engineer.
umefry vizuri.
You are an engineer.
I am an engineer, an electrical engineer.
Sasa engineer pesa iko sawa na amesema uko na job. Mbona uanze kupika tena?
One, I love cooking. Okay? It's something I can do for free. I do it anytime. I love cooking and eating. Okay? Mi ni Mluhya. So, tunapenda chakula. So, I don't live with my mother. But anytime I used to go visit her, alikuwa ananiambia sitoki kama sijampikia chakula ya one month. One month anaweka kwa freezer, kazi yake tu ni kuwarm. Juu hiyo kazi ni mingi. So after a while nikafanyia pia cousin yangu, auntie yangu, na hiyo yote nilikuwa nafanya for free. Nikasema now that I'm doing this, na ni kama kuna demand. Juu ukienda kwa nyumba ya mtu anasema aki usi unisaidie kupika. Ukipika once anasema si ukuje upike, sasa unipikie 2 weeks, one month. Nikaamua unajua nini? Wacha tu ni, see I can make money out of it.
Kipsot na asali.
Wachana naye hata kusumbua. Ah, those are my uncles.
Now that kuna demand, mbona nisijaribu nione kama nitapata pesa. Na nikaanza kupata pesa from hiyo tu cooking. Ni vile tu sasa inakuwa ni kazi mingi kama ni mtu mmoja anapika. So nikaona I'll find a way of getting extra people.
Kipsot honey.
Kipsot honey.
Okay, haitakufanyia kitu.
Mama anatoka hapa.
Uko sure?
So you get money out of this apart from your work.
I do. Yes. I get money out of it. What I do, I meal plan. So tuseme kama wewe, bachelor. Ukitoka kazini jioni, nilikuwa jokes.
Ah, ilikuwa jokes, ilikuwa jokes.
Lakini ukitoka kazini jioni umechoka na unataka kukula na hakuna chakula kwa fridge na huwezi anza kupika. That's where I come in. So I come, cook food for one week, Monday, Tuesday, Wednesday hivyo mpaka Saturday. Alafu na nimekuwekea kwa fridge, kazi yako ni kuingia na kuwarm, kuingia na kuwarm. That's it. Then I come back on Sunday, I cook for the next week hivyo.
So you do out of passion.
Yes, this one is passion, love of food, and to make people's life easy. I'm an engineer. We've been trained to always make life easy. So that's part of, I saw a problem and I had the solution and I was like, why not? I can make money out of it. So I decided, why not?
Wow. So hii ni kazi ya kando.
Hii ni kazi ya kando. Hiyo tu ni Saturday na Sunday, vitu za kando.
So ni Nairobi, all parts of Nairobi.
Yes. All parts of Nairobi.
Uko na clients already?
Niko na clients already. Kuna wenye wanataka hiyo ya constant, I go after every one week kupika. Kuna wenye wanataka maybe one off, maybe wako na wageni kwa nyumba wanataka usaidizi, so I come with my team, tunapika for that one day. Kuna wenye huwa wanataka delivery ya labda breakfast peke yake, so nawatengenezea donuts, sandwiches.
So at what time unafanya hii na bado we ni engineer? Kwanza we ni engineer wa?
Electrical wa stima.
Oh, so hii
Easy, eh.
A lady anafanya nini?
Yes, not just a tiny lady. Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tuko.
wow. Ah.
Okay.
So the events that I do are, I term them as intimate events. So small events with your loved ones. So it can be in the form of a picnic. It can be in the form of, because I do the whole setup. I bring the tents, we do the tables plus the food. So depending on what the client wants, I can do. But I've done a lot of picnics. Let me say that. Yeah.
So Jewel ama Jewel.
Jewel.
Jewel. So najua saa hii Uko na kazi nzuri, mshahara labda si mbaya, na sisi wanaume nitaanzia wapi kukuambia sasa mambo 1 2?
Yake. Nitaanzia wapi?
Ah, sasa mtu
Is it unapata challenges kama hiyo ama sometimes a man anaweza kuapproach lakini akipata sasa uko maybe sawa, masomo, pesa.
Well, yeah, kuna wenye wako hivyo, lakini sasa the person who gets intimidated by me is not the one. The right one will come mwenye they will not be intimidated. I don't think it should be such a big deal. Yeah. Because I thought, for me, I'm looking for a partner to do life with. Yeah. So the perfect partner would be, we would be able to relate on some level, education-wise, intellectually, adventure, fun. So I don't know. I don't see it as a big deal.
Do you have your preferences in terms of tribes?
No, no. Tribes, no. Yeah.
Na sasa Kipsot akikuja na niko na certificate,
Because sasa
Now that
utaingia box
sasa ina depend ameni approach aje.
na niko na vision na lugha.
Ama tukule vision sasa.
Hatutakula vision. Eh? Hatutakula vision. Hatuta marry potential, my friend. Ah, eh. Sijui.
So wewe siona huyu ni mtu ako potential kabisa.
Ah, unajua huwezi pia judge mtu na nini, the education level. Unaangalia mtu mwenyewe vile yako.
Vision. Vision.
Eh. Maybe they do have a vision, unajua?
Unajua kuna vile naweza kukuongelesha lakini ukiangalia na I'm just building tall buildings.
Lakini is that all that you're doing? You're just building.
But si hiyo ni vision. Yaani nikipata chance.
Ni vision, lakini unionyeshe kuna kitu unafanya saa hii juu ya hiyo vision. Si kukaa tu na kudream kila siku.
So kuota tu.
Ai, si kuota tu. Hata mi sijafika penye ninataka kufika. Pia mi niko na vision ya penye nataka kufika, lakini I'm working on it now. Eh. Sasa si kila siku kama una dream dream tu, kwani tutakula ndoto?
So nikuje nikiwa nimejipackage.
Umejipackage vizuri. Eh, unafanya nini saa hii? What are you doing about that vision?
Yeah.
My parents have really wamesacrifice sana sana sana. Tangu tuzaliwe wamekuwa wakiishi maisha juu yetu. Every time dad wakes up, it's because of his children. So at least now it is time for him to think of himself. He has done a good job tufike hapa penye tumefika. So it's time for him to now reward himself. Yeah, which I'm happy, very happy about.
We uko na maisha ya Nairobi na maisha ya village. Wengine wanakuona wanasema huyu ni cool kid huyu.
Eh, na wajui by the way.
Anasema wewe ni slay queen. Na wewe
Ah, mimi ni slay queen.
unajua kuna mtu anakuona anasema sasa huyu slay queen.
Oi.
Na tumeona wewe ni mtoto kabisa wa village.
Hiyo maana village life.
Eh. Ah, I've been raised in both places. I think sisi tumekuwa exposed kwa kila environment. Kusema ukweli, mi naweza survive anywhere. Anywhere. Ukinipeleka nita survive. Hata ukinileta huku village nita survive. Huku kwote tulilima as a family. Yeah. So hiyo maisha tunaelewa vizuri sana. Tumelelewa kila mahali.
So mtu asikumistake.
Ah, si ni mistake by the way.
Ni pesa yako unakula polepole.
Pole pole tu. Ah.
So in case mtu ako Nairobi, maybe anataka every weekend unakuja unapika ya the whole week. Because nimependa hiyo idea yako sana.
I have a page on Instagram called Qurated Kitchen. Hapo ndo huwa naeka at least photos of what I've done. They can also wakinitumia message through that page on Instagram, I'll get it. I'll also give my number.
So hiyo ni namba yako.
Have you offered?
Hiyo ni namba ya business. Eh.
Lakini pia anaweza rusha ile mambo ingine ukiona, sio?
Akikuja vizuri.
Akikuja vizuri.
Vizuri.
So big up kutit bwana.
Akuje na adabu.
Adabu.
Piga mouth.
Na vision.
Unajua sisi piga mouth.
Na vision na action, my friend, si vision tu peke yake.
Action towards a vision.
Yes, thank you. Thank you very much. Thank you.
Thank you sana.
So kotibunu Eldoret koialde nganuk ibunu Kericho koinyoru bonus.
Nyekemut lakwet kwo gaa bwana. Mat kiywei. Ingen achek Kwa kina Kipsot hapa labda tunaogopa lakini ameche kikilgei kabisa ko biikab kutit.
Hata saa hii nishaangalia vision yangu na hii action nafanya nini saa hii.
Na uchore business plan, unionyeshe roadmap towards your vision.
Naangalia tukitoka kwa kamera, I'll give you my vision.
Yes, and the roadmap unaichora vizuri and what you are doing now.
Roadmap to Wasa.
Evidence.
I believe you'll buy it.
At least umeona evidence kitu anafanya sahi.
Tutaona. Ninaona vision tu ndo sijui. So
Uliniwin kwa chakula.
kwa chakula. At least unajua utakula chakula mzuri kila siku.
Ruka huko ndani sana kuiruka.
Kokwenyono lalayo kokwet nekitegisi, kokwet nekichame, kokwet oh, kokwet chitab kutit, chitab Kalenjin. Ni ko kokwet, kokwet nekichame tugul. Oh, ni ko kokwet, kokwet nekichame, nekichame.
Captain Human,
Nini eh?
this one.
Sasa hii unakaa nayo karibu miaka 5 alafu ununue mpya.
Oh, it's worth it.
So unaona
It's worth investing.
inarudisha pesa. Yes. To an extent.
Kama ni 5 years. So 5 years kama ni in 3 months una change na 1500. Piga hesabu yenyewe inaingia.
Inakuja tena pale.
Inaingiana, unakaa nayo as long as ujue kuchunga.
So tuko na Zawadi na Rehema. Na wewe ni Baraka.
Yes. Shallom Neema Wasike.
Nehema.
Yes.
Oh, so
So Rehema, Nehema, Zawadi.
Zawadi. Yes.
So wewe ni wa katikati.
Yes.
How do you feel sasa unaweza guza huko? Uguze huko.
Ni mzuri, at least mi si spoiled juu mi si last born.
na wewe si first.
Na mi si first born, sina responsibilities mingi.
Uko katikati.
Niko katikati.
So we ndio lawyer.
Yes. I'm a trained lawyer. Niligraduate last year. Sasa namaliza program ya kukuwa advocate. Alafu hopefully, God willing, tutakuwa admitted to the bar soon, soon.
So hapa ndio tunasema the law is very clear.
Yes. Yes.
So unajua nyi watu wa lawyers maneno ni mingi sana. Pia wewe maneno ni mingi.
Ai, hapana. Labda itakuja baadaye, but saizi.
Unajua tukisema lawyer, kuna tuseme lawyer wa marriage, lawyer wa shamba, ama lawyer wa nini.
Criminal.
We ni wa nini?
Wewe unataka kuchukua gani? Ama unataka kuwa general?
Saizi bado hatuja specialize, lakini I think tutachukua ya commercial, labda na mashamba.
Tumesikia we ni lawyer, tuko na engineer na tuko na computer science.
Yes.
So we ni unafanya life skills gani? Yule anafanya kushona, mwingine ni kupika.
Na mi nafanya makeup.
Oh.
Makeup.
Yes, I'm a trained makeup artist. Yes.
So function kubwa kabisa yenye ulifanya ukafeel huyu lawyer amefanya makeup.
Kuna time nilikuwa nafanya show iko NTV. Hiyo nilifanya for a while. Alafu pia weddings. Kwa sababu mtu kukuita for their special day, una feel ni kaa yenyewe umefanya kazi.
Anakutrust na function yake kubwa.
Yes.
Asante.
So watu wanaweza kuita kwa sherehe, mtu ako na sherehe yake, especially Wakale wako na koito.
Yes. Yes.
Unajua koito? Kwanza wewe unajua kuongea Kikale kidogo. Chamgei.
Hapo ndio inaishia.
Inaishia hapa.
Inaishia hapo.
Okay. Tumeambiwa nyinyi ni wa Kenya.
Yes. Sisi ndio tunatoa tribalism.
So mtu anaweza kukutafuta in short.
Yes. Yes.
Uende ufanye makeup kwa sherehe.
Naweza fanya makeup ya wedding, hata ukikuwa na photoshoot, let's say unataka kuchukua photos na family, ama ya pregnancy, ukitaka ku keep that memory. Yes.
Firstborn amesema saa hii anafanya sampling.
Akiangalia CVs namna hii namna hii.
Wewe umeanza?
Ama bado vision haijakuja?
Mimi bado. Mimi nataka nimalize shule kwanza.
Ushapita 20 years.
Nataka nimalize shule kwanza. Sijamaliza nini shule. Nataka nimalize. Nikuwe admitted to the bar as an advocate. Alafu sasa baada hiyo nitafungua hiyo biashara.
So mtu akikuja saa hii unaambia we ngoja kwanza after 5 years ama 2 ama 3.
Si? After tuseme maximum after 2 years. Saizi bado.
So watu wangoje 2 years si mbaya.
Ukikuja unaambia what does the law says?
Yes, so 2 years, 2 years labda nitakuwa ready.
So uko na maybe a business number,
Yes, niko na business number.
ndio mtu akitaka makeup nini akutafute.
0796 55 7303.
Kokwenyono lalayo kokwet nekitegisi, kokwet nekichame, kokwet oh, kokwet chitab kutit, chitab Kalenjin. Ni ko kokwet, kokwet nekichame tugul. Oh, ni ko kokwet, kokwet nekichame, nekichame tugul. Kichame ole kichame, kichame oh. Ongebe kipkutinago, ongebe kipkutinange, kipkutinange, ongebe kipkutinange, kipkutinange, kipkutinange. Ah. Kokwet, oh, kokwet nemareru chego, kokwet nemangoche ng'elyep, kokwenyon nemalat, netoloi lagok ak kamatik, nesomani lagok chok.
How do you feel to be the last born?
It's okay. It's normal actually.
Eh.
I feel like hakuna difference between all three of us really. Ni the same too. Yeah, ni the same.
So nimeona unajua kushona pia sweta.
Kushona na shona.
So apart from vitabu.
Apart from vitabu, of course, lazima ukuwe na skills zingine. Yangu ni kushona. Nilipenda tu kushona. So hiyo ni kitu mama alinifunza a few years back. Na from there tu nika pick up, nikaendelea every time nashinda nikimpigia ninamwambia nionyeshe vile ya kushona kitu new, hata naenda YouTube. So with time I kind of also found a way to shona vitu yenye ni modern. So ile yenye me as a young person naweza ivaa, crochet, knitted, zote.
Yeah, Kipsot. So nataka alafu nishone sweta.
Ni sawa, hakuna shida.
Tutaongea kando.
Tunaongea tu kidogo hapa kando kwa sababu pia sahii ni biashara.
Eh. So pia unapata
Yeah.
Out of that.
na uko shule.
Yes.
Pesa utapeleka wapi?
Sasa si pesa ni ya kujijenga.
Kwanza uko which year?
Si lazima kila siku nipigie mom. I'm in third year.
Third year. Na unafanya computer science.
Unasomea?
Yes, I'm doing computer science. Yeah.
So tell us about your attire, your look.
Miss
Yeah, so other than kusoma, kushona, kucode, I recently tried out modeling. Na
New talent.
yeah, so I tried out modeling recently in my school.
Eh.
I'm in St. Paul's University. So yeah.
Mi ni alumni.
Ehe.
So ndo nikatry Miss St. Paul's University. So currently I'm the Miss St. Paul University Limuru and Miss St. Paul's University Kenya. Yeah. So basically St. Paul's University has various campuses. Iko na Machakos, Nakuru, Limuru na Nairobi. So kila campus iko na Miss St. Paul's wake. I'm in Limuru campus, so mi ni Miss St. Paul's wa Limuru campus. Then now they need one Miss St. Paul's wa all the campuses, mwenye ata represent all the campuses. And fortunately, I'm also the Miss St. Paul's Kenya for all the campuses.
Wow.
Yeah. And probably in the near future, I want to now get into modeling vizuri and try out modeling as a career.
So how will you balance now your career as an IT at the same time as a model?
Modeling hapa umeitwa kwanza kwa makampuni, kitu inaingia, kuna model, kuna kushona bado unapata do pale.
So unaona kushona na kumodel, I don't take it as something that can make my career imbalanced or my life imbalanced. It's easy to balance because I'm using it as an ease to myself. I'm using it as a hobby yenye naeza unwind after school, after coding. I can unwind and just relax. Yeah.
What's that thing your mother keeps telling you as a lady you have to keep?
Okay.
Doing it.
I think she always tells us to go for our dreams. Ukipata kitu unapenda kufanya, go for it fully. Na kitu napenda na parents wangu ni, nikiwaambia nataka kufanya hii, they support me fully. Hata kitu kama modeling, it was very random. I just called my parents nikamwambia, "Mom, nataka kumodel." Akasema ni sawa, we niambie vile unaweza taka tukusaidie. Na akanisaidia all the way through hadi wa leo nikimwambia I want to try something else in modeling, she's in for it. So
Very supportive.
she always tells us to push for our dreams and constantly be ready to learn. Yeah.
So uko na business number ama kama mtu anataka hii sweater uunde website, maybe ucode kama anataka kitu.
Oh, yeah. So mostly I run my businesses on Instagram. Na kama unataka kunipata on Instagram through the business ya kushona, kama purpose yako ni unataka sweater or a hat or a scarf or anything, Handmade by Ris. RIS. So Handmade by Ris. Now that's me. Yeah. And then, yes, Instagram.
Instagram.
Na kama unataka a website or in terms of modeling, now my personal Instagram, which is Rehema_FEFE. Rehema_FEFE.
Fefe.
Yes. Also on Facebook, Rehema Faith. Yeah.
So unaitwa Rehema Faith.
Yes, my name is Rehema Faith.
Wow. Jina ya Kikale.
Jina yangu ya Kikale?
Ulipewa jina ya Kikale?
No. So an interesting thing my parents did ni, sisi ni Wakenya, sisi si Wakale pekee, sisi si Waluhya pekee, si ni Wakenya. So they named us by Kiswahili names. Ndio maana naitwa Rehema. Yeah. So mimi ni Mkenya.
Asante. So ameche nataka useme ngiberurok.
Ngiberurok.
Thank you.
Sawa sawa.
Umebarikiwa kweli.
Kakeng'alal ak your daughters.
Yes.
Pure talent.
Yes.
Kuna hata mwenye ako na tinye talent aeng, kushona
Ehe. Yes.
Na kumodel.
na kumodel.
Ehe. Yeah, ni baraka, hiyo yote ni baraka.
Yani siker kakonyo lakwet kotar sukul komie, kwo university kot konyor kasit akosub tuguk cheimwochini.
Ikere kasini tugul ko kesochi lagok. Kito netai ko isaa ak inet lagok ng'olyotab Jehova. Ko nginet lagok ng'olyotab Jehova ko tun tuguk chemi tai kotoreti Mungu. Ko ngot kikochi good guidance ak ilechi kole maisha komelen kawaida. Maisha kotindoi mabonde na mlima. Amu wakati mwingine imuch anything can happen, God forbid. Ngot komuta nguno Mungu ii koyae nee lakwani? Ngap obe akot omi barabara something happens. Ko ngot kemeto lakwani ko inegei iitoi nee? So ko kianet lagok chu alechi lazima inam talent. Nee ne passion neng'ung. Ko kasinyu ane kama parent ko asupporten. The little I have asupporteni.
Chemi kidogo keam tugul, komami komami. Yes.
So mi kasarta anan akoi koit lakwet maybe form 4, kotar form 4, ingen mi sigik alak ngoker kotieni lakwet, we kimbia shule, ama iko na kiwango ya kusema.
Kito namwae ane ko kararan itaune tuguchu tugul eng sobetab lakwet kong'ete komining. Kito netai kama parent ko iker ile lakwani kotaune ano, tokchinigei ano passion nenyi. Itoret nguno kong'ete yoto ilechi kararan, encouragen. Kou nguno ngot ko lakwa ne chome kotieni, ko ngomi Sunday school kotien, ngomi kanisa kotien, ngoit youth level ilechi sawasawa kabisa, encouragen, because through that ko kaibuilden maisha nebo lakwanato. Amu kando nebo masomo komi talent. Ko tun kokakoet lakwani, kokakoet kabisa, ko tun imwochini ilechini ingen nee, mi masomo ako mi your talent. Asapotenin eng talent, but netai korok ko masomo. Ui sukul ak isoman. Amu ngomami maisha, I mean ngometindoi masomo, komami maisha eng Kenya. Ikere? Ko ngoboite lakwet secondary school ko kakonai. Lakini ile itaune barak olin, korom.
So une Ko ii mama nebo tibik kereisen tibichu especially yan kakoit teenage?
Korom. Kereseni lakwa age tugul ko kergei, ngo ka werit ngo ka tibik ko kergei. Amu korom maisha nebo sai. Eng ng'alechu kikure millennials, sijui mara kekure sijui nee, kotindoi their own lifestyle che ikere ile mara nyingi ngotko metoret lakwet kong'ete komining, ikochi good foundation, kokoromitu eng teenage times. So kito namwae ane kityo kama mzazi ko itaune ng'weny Foundation kabisa.
Foundation.
Ngokakonai lakwet kokur kole mama, mama, itaune yoto ilechi ni kekuren mama, ni kekuren senge, ni kekuren fulani. Ngikoti chi neo komekoti kityo ilechini, mi a special way neikoti. Ko ngotesetai lakwet koetu iribe kounoto, otherwise challenges ko kergei. But for me abwati ale kong'ete komengech lagochu ko kianet ak asochi ak kebendi kanisa. So kila siku ngemi yundo alechini, ikere lakwanin ole kaikatita chicho chepyosano, tos ngiker inye ko kararan? Kolechin aa. Alechi ole ndaka inye ndekemi yoto ko keteyoe nee?
Kiyaitoi ano?
Kolechin nguno kuyo imwowech kouni katayoe kouni. So manyoru shida amu kiataune foundation. Kito ne muhimu ko itaune foundation singoetu lakwani oetu tuwai ak ineti ak iborchini oret nekararan ak iborchi the right values. Ko tun kobokoet kokakoet kabisa komakonin shida. Makonin shida.
So sobet neng'ung kakomwa mzee kole mulitoka very humble background. Nguni ikere berurto nebo Kiptayat. Kakikase yani baraka hata makelele ya fundi.
Unoto kabisa.
So kikoberurin Kamuktaindet ii chi nebo kanisa. Tos nee neiyoe iker ile ketoret kora biik chobo kutit?
Amu kikotoreto Jehova, kile Jehova iberurot chi nekaikoito. So kiaker ane amu kiarirchi Jehova amining alechi toreto tun ngiboetu atoreti chi. Sasa ko kipindi ni kikure Kokwet ak Naitienindet achame. Cham asubi kabisa. So betut agenge aker ng'alekab Naitienindet ko kimi boisiek chekitieni eng Baringo. Korok kole achek keamdoi injili. Kasinyo ko kebe kokwet ni akoi kokwet age keamdoi injili nebo Jehova, lakini tom kenyoru chi anan toretet neimuch keregistan nini ng'alekab tienwogik, makitindoi sijui ne, makitindoi uwezo.
Tienwogik.
Akere ale ngatinye inye amu genuine bichu. Ak akere tienwogikwak kotieni kabisa kolen iberurot Jehova ak keberuri. So ngoba nguno kwamta kunoto akere ale lya matoret amu kikeberuro. Chotinye that kitikin ko kiameche. So akere ale kararan anam that group ak alechi ngatoretok ne nomoche. Kole kimache kechop a CD.
Ateb ale CD ko tos ibe tienwogik chetya, acheng specialists, kekona advice, aker ale amuchi. Atau kidogo kidogo kunoto adepositeni rabisiek, alechi aya oba kalipanwok oborekoden, kobokorekoden voice. Aya kolecho kokeny kakenyoru nafas nguno kimache kerekoden videos. Aker ale makoi kerekoden videos kounoto. Kiaker ak uniform agenge ne blue. Aker lia maalchi uniform sikotes komixen ak chotok blue sikorekoden there. So I think it was a good thing. Ak afeeleni good ale kiatoret.
Oh.
That is my best way to give to the community. Amu abwati ale itaishia hapo.
So to be specific.
Jeiso ko kirgit,
So to be specific,
Ehe.
Jeiso kirgit.
ame county.
Ehe.
Kongoi amu kisapoten boisiet.
Ako boisie kabisa chi ikere ile kikwam chumbik.
Okay.
Ilinigusa sana. So kito namwae ane ale alen kiayae kasi neo. Ako kasi akot noyoe akot akwek ko kiy neo. Amu mnaenda to the small small talents and mnaangaza. Ikipata mtu mwenye ataguzwa kule kotoret.
Namsaidia.
Yes.
Wow.
Sijui kama mtapatikana niwapeleke niwaonyeshe.
Itinye mpango ne?
Atinye mpango kwakere ale kaikai aker.
Iwe akoi Baringo?
Amu
Kwetu?
yeah.
Captain, tunaenda mara moja.
So kaikai kebe Baringo.
Kebe kabisa oboker.
Irutechini the team?
Kiamwochi alechi
So bi ikere
Ibikere progress sasa.
amache aker the progress ak uniform.
uniform chekinap.
Amu kialipan kityo akalechi oba kapfundi.
Okay.
Wow.
Bas. Nangeng'alal ak in Chemoget
Momi keng'alal ak Chemoget. Kibendi nguni Baringo.
kokonech rusa. Kokonech rusa.
Kararan kabisa kebe. Ngot kebe tugul omuta, ntafurahi sana.
Amutak.
Ah, lazima kebe.
Ntafurahi sana. Abwati ale akot ichek boisiek chotok koker kole kobwa mara ya pili watafurahi.
Iman.
Watafurahi.
We appreciate.
My encouragement chebo biik, tafadhali ngokere this vipindi, ngoiker chito ile mi chi neimuchi isupporten, supporten.
So
Ngiker ile mi that small thing, melen kele lazima iegu tajiri. Acha. Noto kidogo, kile akot Jehova inam 10, inam chu 10 ikonor. Ko ngikonor 10 10 10 ngipkoite 30 ko kakotoret chi.
Iman. Iman.
Akot ialchi kweyot, ilipanchi kobokotien, and that is how to support the community.
Oh yes, all right.
Yes.
Asante sana. So oratinwek tugul nguni
Kokwenyono laleyo, kokwet nekitegisi, kokwet nekichame, kokwet oh, kokwet chitab kutit, chitab Kalenjin. Ni ko kokwet, kokwet nekichame tugul. Oh, ni ko kokwet, kokwet nekichame, nekichame tugul. Kichame ole kichame, kichame oh. Ongebe kipkutinago, ongebe kipkutinange, kipkutinange, ongebe kipkutinange, kipkutinange, kipkutinange. Ah. Kokwet oh, kokwet nemareru chego.
Sawa sawa, ng'oliot kui kokimwa DJ Kipsot kele kimiten en banda nebo keweken Baringo.
Yes.
Noton ko kakeitu kui kokakimwa.
kakeitu.
Ako noton kami ako kamwa kele agenge en chito nekikere Bichu bo Baringo Amegos Kong team akomwa kole kimoche ketoret ako kimwa iman ako kiisuldaen noton amune sikemi betutab rani.
Amen.
Yes. So kongoi missing kakeitu Baringo ako timitab Amegos Kong team ko nekimi tugul.
Amen.
Maybe kityo kikochi boroindo komwa kongoi neng'wong en toretet nekionyoru.
Bas kimeche kemwa kongoi. Kemwochin chepkametani sponsor. Kingemiten uyan ko kusulda ng'olyondet nekimwa en kitabutab Mathayo kole kiomiten achingor amailoksewo. Koyetekewekwekisei kesoktoi komosi kosoru chi nekiloksiwech.
Iman.
Ngoroik chekilochi chu kobo sponsor nekiloksiwech.
Amen.
Asante, asante sponsor.
Kakicham ketinye ngwerie agenge nekararan nekilochi sech koron keba kasi.
Yes.
Kokono matakelochi agenge kelochi rani oeng.
Amen.
So kimwochini sponsor kongoi. Amo kiitililen.
Amen.
Amen. So ngeberurin ak keberur lagokuk ak keberur ole kibunu chepkondocho kiyaech keuni.
Amen.
So karibu.
Asante, asante.
Alright. Maine anget kakomwa kole kiloksechi ngoroik, ma ngoroik ichegen chekimuch itorete.
Kiakere ale makoi kolach ngoroik akobendi kobokwamdoi injili komanyor tienwogikwak eng CD. Yes. So ko kiakere ale kaikai sponsan akobo korekoden manyimbo akende na CD ko nikaipchi rani.
Very good. Amen.
Yama
Mayai ng'alechu.
So kita kityo nekamwochini alechini boisiechu, akere akwek ko biik che kiam chumvi mingi. Otestai kabisa oamde ng'olyotab Jehova.
Amen.
Amen.
Ako kito namwoe hii CD ihubiriwe ko chi age tugul nekase tieni ko ngosik.
Man.
En kainetab Jeiso.
Man.
Ingosik amu kimache kebe tugul Kipsengwet.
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 Amen.
Kwa niaba ya Vice Chairman nimepokea zawadi ya CD.
Makofi.
Yes.
Kuri CD?
DVD.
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 Sikobit kebe keamden ak ketieni ak kerong'onyi.
Yes. Yes.
Sponsor, God bless you so much.
Thank you. Yes.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Barikiwe sana.
Asante.
Ko chitab Kalenjin kaikai oal DVD ni. Anytime nekokere oal amu ngot kial ko kaisupporten this team.
Man.
Oal kabisa kwa wingi. Jeiso kirgit.
Hale Jesu ko kerget.
Jesu kerget.
Hale Jesu ko kerget. Mimi Jehova.
Jesu kerget Oret ak sobon oret newendi ole mi kwandanyo.
Ine. Iman. Hale Jesu ko kerget.
Jesu kerget.
Hale mami ne kergei ak Kiptayat Jesu.
Jesu kerget. Oret ak sobon oret newendi ole mi kwandanyo.
Hale Jesu ko kerget.
Amen.
Amen.
Yes.
Mambo ndio hayo Kipsot.
Kakimwoe kele CD ko kokomong sasa nebo boisiek Amegus Kong team. So sponsor kokomong'une Mombasa tugul konyo kosupporten ng'o?
Amegus Kong.
Amegus Kong team. So keng'ololi nguni kora kimache sibinyorchi tienwogik tugul chebo boisiek eng YouTube. So ichenge kityo Amegus Kong team inyorchigei.
Man.
So bisupporteni clicken. Yes, cham kelen Kenya bir bwana sikonyit 1,000 subscribers.
Man. Wanye talibu.
Sikobit konyorchine kelchin kora.
Man.
Yeah, so sponsor kimeche kelechin asante sana. So captain abwati ale akoi yoto kakemong'une Kitale, kimiten Baringo County. Ameche kityo ale asante sana. Kaikonech sait agenge nekakosirto akoi ni kakeit let. Yes, ibwaten kainet ko DJ Kipsot nebo sotet.
Alright, nekata inendet nekakomutwech kot keitu Baringo ole kikuren kikuren nee kokwoni?
Muchukwa.
Muchu?
Muchukwa.
Muchukwa.
Muchukwa. Ko karatira Muchukwa kora en Baringo kwa mara nyingine abaibai nebo maana CaptainBii ko kainenyon.
Hey, kainetab chito.
Bye.
Bye.
Kokwenyono laleyo kokwet nekitegisi.
Chitab kutit, chitab Kalenjin. Ni ko Kokwet, Kokwet nekichame tugul. Oh, ni ko Kokwet, Kokwet nekichame, nekichame tugul.